Naam, tunaendelea. Katika miaka mitano iliyopita, miaka ya fedha nchini Tanzania kwa maana ya mwaka 2016-17 mpaka 2021-22, jumla ya shilingi bilioni 192 hazijarejeshwa na wanufaika wa mikopo ya halmashauri. Kwani tunafahamu kwamba kila halmashauri inapaswa kutenga asilimia 10 ya mapato yake kwa ajili ya kuwakopesha vijana, asilimia 4, wanawake asilimia 4 na watu wenye ulemavu asilimia 2. Lakini fedha hizo kiasi kikubwa cha fedha hizo hazijarejeshwa. Kwa mfano 2016-17 shilingi katika halmashauri 84 bilioni 5.81 zilikopeshwa, hazikurudishwa, ambazo ni sawa na asilimia 63 ya fedha ambazo zingepaswa, ni sawa na asilimia 63 ya fedha ambazo zingepaswa kurudishwa. Lakini 2017-18 kiasi ambacho hakikurudishwa ni bilioni 10.04, 2018-19 ni bilioni 13.79, 2019-20 hali ikawa mbaya zaidi, bilioni 130 hazikurudishwa, na mwaka 2020-21 hali ikawa mbaya zaidi, shilingi bilioni 155 hazikurudishwa. Lakini pia tumeshuhudia taarifa ya CAG ikiripoti kwamba fedha hizi katika mikopo hii ya halmashauri imekuwa ikikopeshwa kwenye vikundi ambavyo vingine ni vikundi hewa na fedha nyingine zimekuwa zikipigwa na wahusika ama watendaji wenyewe kwenye halmashauri. Nini kifanyike ili mikopo hii iweze kuwa na tija na kuwafikia walengwa kwa kadiri ya makusudio, kwa kadiri ya malengo yale ya mikopo hiyo yenyewe? Tutazungumza hapa na wadau pamoja na wataalam. Elisante Ephraim ni mchambuzi wa masuala ya uchumi akiwa jijini Arusha. Elisante, habari za Arusha na karibu sana.
Nashukuru sana Goodluck. Habari za hapo mlipo?
Salama kabisa. Na pamoja na Elisante tunaye pia Joseph Brighton Malekela ambaye ni balozi wa malengo ya maendeleo endelevu. Karibu sana Brighton.
Asante sana Asante sana.
Na hapo baadaye kidogo tutaungana na CPA Nurdin Igangula ambaye ni mtaalam wa masala ya uchumi na fedha. Tutazungumza naye zaidi kwa kina. Naambiwa shati langu halijakaa vizuri. Mbona mniambii ndugu zangu? Sawa. Kwa kuanza tuanze na Elisante. Tumeona kwa kiasi kikubwa fedha hizi kwanza kurudishwa imekuwa ni ngumu. Fedha zinakopeshwa lakini tuseme hazirejesheki. Imekuwa ni mfupa mgumu kuzirejesha. Unadhani kwa nini hili linatokea? Kwa nini fedha hizi, mfumo unaotumika, kwa nini inakuwa ngumu kwa watu kurudisha?
Aha. Nashukuru sana Goodluck. Kwanza mikopo hii inapotolewa huwa ina vigezo, na mojawapo ya vigezo ni lazima kile kikundi cha vijana basi wao wanakusanya andiko la kibiashara au andiko la kimradi. Sasa swali linaanzia hapo kwamba haya maandiko ya kimradi au ya kibiashara wanavyokusanya, je, huwa ni feasible? Je, hayo maandiko au hiyo biashara au hiyo business plan au submit, je, inafikika? Ni kitu ambacho kinatendeka au ni kwamba wanakusanya yale maandiko kama tu sehemu ya vigezo? Kwa hiyo changamoto kubwa sana kwenye hayo maandiko ya kibiashara kwamba wanakuwa wanaandika lakini hawapati mtaalamu basi wa kuangalia, je, ili andiko la kibiashara au andiko la kimradi, je, linafikika? Ni swali ambalo pia vijana wengi wanakuwa wanapata changamoto. Uzingatie kwamba vijana pia wanachukua hizi 442 ya asilimia 4 ya halmashauri, wengi wao pia wakiangalia kwa takwimu kubwa sio tu ambao walipiga hatua kwenye ngazi ya shule, ni wale tu ambao wanachukuliwa na halmashauri maeneo ya nyumbani tu, hata utaalamu wa masuala ya kibiashara ni mdogo. Kwa hiyo hapo tatizo linapoanzia kwamba haya maandiko ya kibiashara au ya kimradi mara nyingi sio yale ambayo basi yanafikika. Lakini basi mbali na hilo pia tunakuja, je, yale wanapoandika zile andiko za kibiashara au mradi, wanakwenda kufanya lile ambalo wameliandika, wanafanya kama ilivyokusudiwa? Mimi ni mmoja wapo wa wawakilishi wa vijana katika ngazi ya Arusha DC. Changamoto ambazo tunazikuta ni hizo kwamba wanachukua zile hela, wakishafika tu hivi wanaanza kugawana sasa. Kwanza Wanaanza kujipongeza kwanza, ile tumepata kwa shida sana. Wao wanaanza kujipongeza. Kwa unakuta ile hela ya mradi tayari washajipongeza kwa
Kwa hiyo mchakato kwanza, mchakato ule unakuwa unazipata kwa mbinde sana. Kwa hiyo wanabidi wajipongeze kwanza kwa kuzipata, sio?
Mbinde sana, tujipongeze kwanza wazee. Kwa hiyo ile hela ya kujipongeza haikuwepo kwenye budget, kwa hiyo tayari washachukua ile wametumia. Lakini pia tuna changamoto ya hivi vikundi vinaundwa kwa muda mfupi sana, kwa sababu watu wanataka, mtu wanaenda watu wawili, wanaambia wanatakiwa muwe watano, muwe sita. Kwa hiyo wanachukua watu ambao hawafahamiani hulka na tabia. Kwa baadaye wanapochukua zile fedha ndio mwanzo wa kutofautiana, ugomvi. Sasa mkishaanza kuingiza ugomvi, kutofautiana, ni mara nyingi sana inakuwa ni vigumu sana nyie kufanya ile lengo ambalo mmelikusudia. Kwa hiyo inaishia kwamba zile hela zinatumika kwa wale tu ambao wao wametulia, wakati mnapigana nyie, wao wanakula zile hela taratibu taratibu tu. Lakini pia tumesikia swala la ubadhirifu. Mara nyingi nahisi kwamba hizi hela zimechukuliwa na vijana, lakini hazijafika kwa vijana. Unaomba milioni 10, alafu anayekusaidia posti anataka milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo tayari kwenye ile andiko la kibiashara ameua simu kubwa sana zile fedha ambazo ungezitumia kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya mradi. Kwa hiyo hizo changamoto kubwa sana ambazo zinawasumbua vijana, kuanzia kwenye andiko la mradi, je, ile andiko la mradi linafikika? Swala la pili ni kutofautiana, anazungumzia ugomvi, kutokuelewana. Lakini swala la ubadhirifu pia ni swala ambalo ni kubwa sana. Unakuta mtu kijana anachukua milioni 10, asilimia 50 kabisa inachukuliwa na wale wote ambao wamewasaidia kupata hizo fedha.
Sawa sawa. Aha, sasa Ephraim, tutarudi hapo kwako, tutarudi hapo kwako.
Ndio.
Wewe ni kijana Brighton, na hili ni jambo la maendeleo, tena maendeleo endelevu, ndio kusudio lake kwamba tuwe na hii mikopo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata maendeleo. Lakini sasa hapa amezungumza Elisante kwamba kuna hii swala la kuandika vizuri mawazo ya miradi na utekelezaji wake, lakini pia kuna swala ambalo linatajwa kwamba ubadhirifu unafanyika kwenye hizi halmashauri. Sasa shida kubwa hapo unaona iko wapi? Kwa watendaji kwenye halmashauri ama kwa vijana wenyewe?
Asante.
Naam.
Kwa kweli mara nyingi ni kwa halmashauri.
Tutarudi kwako Ephraim, tutarudi kwako. Ngoja tumsikilize Malekela kidogo.
Asante. Kwanza nakubaliana na wewe, swala la kuwawezesha vijana kiuchumi ni moja ya mbinu za kuweza kupambana na umaskini, kwa sababu unakuta watu hawana kazi rasmi ya kufanya, lakini pia mazingira ya kuweza kujipatia shughuli za kufanya kiuchumi pengine ni changamoto. Kwa serikali inapokuwa inaweka jitihada za kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika masuala mazima ya kiuchumi, ni moja ya hatua muhimu katika kuchochea kupambana na umaskini, lakini pia kuweza kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hilo ni jambo ambalo ni zuri, na kama lingechukuliwa vizuri, lingefanyika vizuri, basi lingeweza kuwa na matunda mazuri zaidi. Katika kutekeleza kuna changamoto zake. Mimi nitaanzia hapa aliposema Ephraim kwamba mawazo yale yanavyopeleka, wanavyokuwa yameandika wakipeleka, huenda yanakuwa hayana ule uhalisia. Mimi nitauliza tu kwamba kwani wanaandika wenyewe au wanaandikiwa? Kama wanaandika wenyewe, kidogo najua kidogo anakuwa anajua anachotaka kufanya, lakini kama anaandikiwa huenda anakuwa tu anamezeshwa. Na wakati mwingine nakuwa na wasiwasi kuhusiana na vikundi hewa. Huenda mtu mwenye pesa zake anakuja anatafuta vijana watano anawalipa pengine 50,000 50,000, bwana sikilizeni kuna kazi ya kufanya hapa. Wanasajiliwa, mwisho wa siku wanaenda wanakopa, baada ya hapo kazi yao imeshaisha, wameshalipwa 50,000 zao, wanaondoka, hela ishachukua mtu mwingine ambaye pengine hakuwa na vigezo vya kupata hizo fedha. Kwa hiyo nitakacho zungumza mimi kwa upande wangu, ninadhani changamoto kubwa ipo kwenye utaratibu wenyewe wa kukopesha huu. Nadhani hii dhana hii kukopesha vijana hii kuwezesha kiuchumi, nadhani tunge revise huu utaratibu mzima ili tuweze kuona ni wapi pana changamoto. Kwanza maswali ambayo ninajiuliza, hawa vijana ambao tunawakopesha mikopo ya halmashauri, je, ni wafanyabiashara tayari? Wanaenda kufanya biashara tayari, ni wafanyabiashara au wanaenda kuanza na mawazo ya biashara? Kama wana mawazo ya biashara, tuna uhakika gani kwamba kweli wana uwezo wa kuyafanyia kazi hayo mawazo ya biashara? Wana elimu gani hivi ya kuweza kuwasaidia kufanya hayo mawazo ya biashara? Kuna kitu umezungumza hapa kwamba wengi wanaopewa huenda ni wale ambao pengine hawajaenda shule, na nadhani pia watu ambao wameenda shule wamesoma mpaka chuo kikuu, kuna wengine wanaona kama hii mikopo si sehemu yao, hawaendi kuiomba. Kwa hiyo lakini pia kuna swala lingine, hata kama angekuwa ameenda amesoma chuo kikuu, ana elimu ya kujiajiri, ana elimu ya biashara. Kwa hiyo huenda tatizo litakuwa liko pale pale. Ni vizuri tukaangalia mfumo mzima wa kuweza kuwawezesha vijana kiuchumi, utaratibu wake ulivyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini swala la ubadhirifu nakubaliana nalo, kama kuna vikundi hewa, maana kuna mahali fulani mtu fulani hakuwa yuko makini. Utaratibu wa kuwakopesha vijana kwenye hivi vikundi kidogo ni mgumu na una Hitaji wakusanye mawazo ya biashara kwa afisa maendeleo wa kata, akajiridhishe kwamba kwanza wale vijana ni wakazi wa pale halali kwa mujibu wa documents ambazo wanazipewa, lakini pili kwamba kweli wana wazo la biashara ambalo linaelekea elekea, na mwisho wa siku hatoi yeye hizo fedha, anapeleka katika ngazi ya halmashauri ambapo nako kuna watu wengine wanatakiwa wathibitishe tena. Kwa hiyo kukitokea kuna vikundi hewa, maana yake kuna mtu fulani hakufanya wajibu wake vizuri katika mchakato ule wa kuthibitisha. Lakini pia swala limezungumzwa kwamba mtu anapokwenda kukopa vile fedha, kijana, lengo lake kubwa hasa linakuwa ni nini? Apate pesa ama apate pesa za kufanyia biashara? Kama lengo lake ni kwamba apate pesa, akishazipata ataanza kujipongeza, na kama alivyosema, kama haikuwepo kwenye budget tayari hiyo ni changamoto nyingine. Kwa mimi nadhani tuangalie kwanza hawa vijana kabla ya kwenda kupata hizi fedha za mikopo, wameshajiandaa kiasi gani? Wameshaandaliwa kiasi gani? Nani ambaye amewaandaa? Katika shule zetu ambazo wanasoma, tuzungumzie mfano shule za misingi. Mtu akitoka darasa la 7 pale anaweza kwenda kujiajiri, inawezekana ana akili ya kwenda kujiajiri. Tuseme pengine ni mdogo sana, twende akitoka form 4 kwa mfano, anaweza kwenda kujiajiri? Au pia tuseme pia ni mdogo sana, twende akitoka form 6 tukimpatia mfano milioni 1 hii hapa chukua, anaweza kwenda kujiajiri mtaani? Tuseme pia naye ni mdogo sana, twende wa chuo kikuu kwa mfano, amemaliza mwaka wa 3 chuo kikuu degree, huyu pia naye kujiajiri anaweza? Akienda yaani akipewa mtaji fulani anaweza kwenda kujiajiri mtaani? Sasa kama mpaka wa chuo kikuu hawezi kwenda kujiajiri, pengine changamoto inaweza ikawa pengine tu ni elimu ya kujiajiri, ambayo lazima tukubaliane kwamba dunia sasa hivi ina changamoto ya soko la ajira, na kujiajiri ni moja ya suluhisho la muhimu ambalo lazima nchi zote ziweze kuzipatia nguvu kubwa. Kwa kama tatizo ni kuajiriwa, hakuna ajira, na kujiajiri ni suluhisho, ni vyema basi kungekuwa kuna elimu inayotolewa ya kumjengea mtu mazingira ya kujiajiri toka kwenye ngazi za chini za elimu. Mbona nani good luck, ukienda chuo kikuu kuna masomo yale compulsory tunasoma CL, Communication Studies, si ndio?
Ndio.
Tunasoma development studies. Hivi ni kweli mtaani tunahitaji development studies? Tunahitaji kwenda kujiajiri kule. Kwa nini tusiwe na somo ambalo ni la lazima kwa wanafunzi wote? Iwe unasoma engineering kama kujiajiri, ujasiriamali, whatever.
Labda ujasiriamali labda.
Kwa sababu mwisho wa siku hata ukiwa daktari, kipato utakachokipata kwenye udaktari huenda kisitoshe, unahitaji kujiajiri pia.
Kabisa.
Kwa nini usiwe na elimu ambayo umejengewa kutoka kwenye ngazi za chini za shule za msingi, sekondari, kiasi kwamba hata ukidrop form 4 unakuwa una kitu fulani ka kujiajiri. Mtu akikupatia bwana 200,000, 500,000 hii, unaweza kujua namna gani kuweza kuiongeza. Lakini hata ukiwa una dhamira nzuri ya kujiajiri, hata kama una elimu umesoma, lakini kama hauna ile foundation nzuri ya masuala ya kujiajiri, inaweza ikawa ni changamoto kwenye swala zima la kwenda kujiajiri. Lakini hilo swala kama lingefundishwa na swala la ujasiriamali, hilo la entrepreneurship, somo likawa ni la lazima, huenda watu wangejifunza masuala ya financial management, usimamizi wa fedha. Kila mtu akawa anajifunza, sababu ni kitu ambacho taka usitake, hata kama usome nini, lazima utakuwa una pesa na utapaswa uzimanage. Yaani ni kitu, ni skill ambayo lazima uwe nayo. Kwa kama ni kitu cha lazima ni vizuri sasa Wizara yetu ya Elimu ishirikiane sasa na wanaohusika na masuala ya uwezeshaji vijana kiuchumi, kwa maana Wizara ya Vijana, waweze kuona namna gani ya kutengeneza hilo somo na likae katika shule zetu zote.
Ndio.
Huenda lisiwe huenda isiwe kwa ajili ya mikopo ya halmashauri, lakini kwa ajili ya maisha tu ya watu ya kila siku, wanahitaji sana kuwa na hiyo elimu. Na wakati mwingine wanasema kwamba hivi vikundi sijui viende vikapewa elimu ya ujasiriamali. Kuna maigizo mengine kwa kweli mimi yananichosha. Unakuta kuna watu wanatoka wanaenda kutoa elimu za ujasiriamali huko mitaani kwa vikundi. Na wakati walikuwa na nafasi ya kukaa na watu darasani kwa muda wa miaka 16, wameshindwa nini kuwafundisha kitu kidogo cha kujiajiri ambacho kingeweza kuwasaidia kuwafaa kwenye maisha yao kwenye siku zijazo. Kwa hiyo nadhani point yangu muhimu ni kwamba tuna shida ya kimfumo.
Kuna shida ya kimfumo.
Hawa watu hawa hawaandaliwi kwenda kujiajiri na wanapewa pesa ambazo mwisho wa siku wanashindwa kuzitumia vizuri.
Sawa. Sawa, tuendelee hapo Malekela. Naona tayari CPA Nordin Igangula ameshafika katika studio zetu. Karibu sana CPA. Naona foleni ya Dar es Salaam sio mchezo.
Karibu sana.
Karibu sana. Mambo namna gani?
Asante sana. Asante sana.
Vipi fungate ya Pasaka ama ni swaumu?
Kwa kweli sikukuu zinaungana na majukumu, ambapo unakuta nenda sikukuu siku ya mwisho inabidi uanze kurudi kwenye majukumu.
Sawa sawa, tutazungumza zaidi wakati unajiweka sawa na nini.
Yeah. Yeah. Kwa mradhi wa kuchelewa kidogo.
Sawa sawa kabisa. Na turejee kwake Ephraim wakati CPA anajiweka vizuri sawia hapa. Ephraim, tulizungumza hapa kuhusu shida iko wapi. Nilisikia pia umekuwa ukitoa semina kwa wabunge na kwa makundi mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya uchumi na fedha. Na nataka swali hilo hilo pia kusikia kutoka kwako. Shida iko wapi hasa? Mikopo hairejeshwi, mikopo haiwafikii walengwa, na Na vijana wenyewe pia umesema wana shida pia ya kuandika mawazo haya ya mradi na kuitekeleza. Shida wewe unadhani iko wapi hapa? Malekela akatuambia kuna shida ya kimfumo, lakini wewe kwa upande wako unadhani shida kubwa iko wapi hasa? Naam, Ephraim, si unanisikia? Naona mtandao bado haujakaa vizuri. Tulikuwa tunazungumza hapa na CPA, japo nitamani ukae sawa kidogo ili tuweze kuendelea na upande wako, lakini hebu tuangalie tena Ephraim. Ephraim, unanisikia hivi sasa?
Ndio, napata kabisa.
Nilikuwa nauliza wewe kwa upande wako unadhani shida iko wapi hasa? Kwa sababu tumeona sasa mikopo hii tija yake bado haijaonekana.
Kakuraksi kusikia?
Nasema unadhani shida iko wapi hasa? Kwa sababu mikopo hii tunaona tija yake bado haijaonekana. Changamoto zote hizi ambazo tumezizungumza, shida kubwa iko wapi?
Aha. Kama tunasema kwamba kama mwanzo tulizungumzia kwamba changamoto ipo kuanzia kwa vijana na halmashauri yenyewe. Lakini kama nilivyokuwa nasikiliza zaidi majadiliano yako mwanzo hapo studio, kikubwa ambacho sasa tunaweza kuangalia sisi kama kipi kifanyike ni kuanzia kwenye ngazi ya maandalizi, kama alivyosema mwenzangu kwamba mikopo imekuwa kama option ya mwisho, kwamba mtu akikosa ajira, mtu kama hana cha kufanya, sasa yuko mtaani, ndio viongozi wakati wanamwambia njoo chukua hata mkopo uanzishe biashara, kitu ambacho mtu hata hakuwa nacho kichwani.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa kama ni plani ya mwisho kabisa ya mtu. Yaani kwamba tena anaambiwa njoo chukua hadi mkopo, una kaka tu huna kazi, njoo chukua mkopo. Inaonyesha kwamba huyu mtu kwanza hakujiandaa kufanya biashara, hakujiandaa kufanya mradi, wala hakuandaliwa yeye pia hata kufanya mradi. Kwa hiyo inakuwa kama anashtukizwa, mtu ambaye hana ajira, hajakuwa na hela, sasa hivi anamtafuta mtu anamwandikia andiko la mradi au la biashara ya milioni 10 au milioni 20, na ni very obvious kwamba hii hela haitatumika jinsi ilivyo, kwa sababu hana ujuzi, hana ufahamu na hakuwa na mpango nao. Kwa hiyo tunarudi mwanzo kuanzia kwenye ngazi ya maandalizi. Ni vizuri basi kwamba hizi mikopo isiyo tu mikopo kwa ajili ya vijana, iwe makusudi, lazima iwe intention kwamba wanapewa watu ambao wanao kabisa, wanao huo mlengo wa kufanya kile ambacho kitawaletea faida. Na tukianzia kwenye swala la kuwa intention na kufanya makusudi, ni kwamba basi hao vijana waandaliwe basi hata miezi 6 kabla, kwamba kabla hajapokea mkopo ahakikishe basi amepewa elimu ya ujasiriamali, elimu ya matumizi mazuri ya fedha. Lakini ndani ya miezi 6 hiyo pia apate hata muda wa kujua namna ile andiko la kibiashara lilivyo. Kuna consulting firm sana, washauri wa kibiashara ambao wako mjini hapa. Kazi yao kubwa ni kuandika hizo, ni kuandikia vijana hayo maandiko ya miradi ya kibiashara. Ndio vitu ambavyo vinafanyika. Inakuwa kama ni kazi. Bwana, tuna hela ya halmashauri, tutapata milioni 10, tunaomba tuandikie andiko la kibiashara. Unamuuliza andiko lipi? Wewe chochote tu, mimi natokea wilaya ya Meru, unajua kule Meru kuna kulima lima, kuna kufuga. Kwa hata mwenyewe ajue anachokitaka kwanza. Unajua. Kwa hiyo inakuwa kama ajira. Kwa anakuletea, anakupa hela yako, mtu unaandika andiko, unampa. Ile andiko kuanzia unapoanza kuchakata, unapoanza kuandika ile sura ya andiko mpaka mwisho. Yeye hayupo kabisa. Kwa hiyo unamkabidhi tu document. Anapitia pitia, anapeleka halmashauri, anapewa zile fedha. Kwa hiyo hata utekelezaji unakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanzia unapoanza ile andiko la kuanzia kuandaa andiko, wafundishe namna ya kuandaa andiko, namna ya kutumia hizo fedha vizuri na hizo riski za kibiashara. Lakini pia kikubwa sana ni halmashauri pia zijitahidi sana kupunguza process ya kupata hizi fedha. Yaani ule mrundikano wa vitu vinavyohitajika.
Ndio.
Kama sio wazi kabisa kwamba document inahitajika kupata fedha ni hii na hii na criteria ni hii na hii. Basi iwe wazi pale, isiwe kama siri kwamba ni kama unataka kuomba, ni kama siri kwamba ni kati yako na naye anaomba. Vitu ambavyo wazi kabisa. Na hivi vitu vijana waambiwe kuanzia mwanzo kabisa tunapokuwa shuleni kwamba kuna mkopo wa halmashauri. Hivi vitu tunavijua sisi ambao tunakutana na halmashauri sana. Lakini I'm pretty sure mara mwisho tulifanya analysis, nasema kwamba ni upembuzi wa awali wa kwanza kabla hajaanza mradi wa vijana. Kwa tunauliza vijana kwenye halmashauri kwamba je, ushawahi kusikia huu mkopo wa halmashauri? Hauelewi kabisa ndo nini. Hawaelewi kabisa ni kitu gani. Sasa wale baada ya kuanza kuambia wanaanza kuambia tuambie basi inahusu nini? Unamwambia mtu unachukua hauna riba. Kwa hiyo anakuambia niandikie andiko basi au nitafute mtu kuandika andiko.
Kwa hiyo ndani ya wiki 2 mtu tayari kashapata ile hamu ya kuchukua ile hela ambayo mwanzo hakuwa nayo plan. Kwa hiyo ni vizuri basi kwa hatua za mwanzo, hatua za awali za kumwandaa kijana angalau miezi 6, miezi 7, kijana apate elimu kabisa kile kitu ambacho anataka kukifanya. Na nasema ni vitu vingi kwa halmashauri, lakini kuna taasisi nyingi za vijana kwenye kila halmashauri. Hizi taasisi ndio ziwe na kazi hizi. Hizi taasisi za serikali, hizi NGOs zipewe kazi ya kuandaa vijana kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya kibiashara na kijasiriamali, ili basi isiwe kama mshtuko kwa vijana ambao wengi wetu hajawahi kushika hizo fedha kwa ukubwa huo.
Asante sana, tutarejea kwako tusikie sasa kutoka kwake CPA. Unadhani vijana, na kwa sababu lengo pia la fedha hizi za halmashauri ni kuwasaidia vijana na kuwainua kiuchumi na fedha kwa ujumla, nini kifanyike ili mikopo hii iweze kuwa na tija kwao?
Yeah, okay, awali yote nijitambulisha, naitwa CPA Nurdini Gangula, ni mhadhiri toka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi. Kwenye hilo kwanza tunarudi kwenye msingi wa hilo jambo kwa ufupi, kwa maana tunarudi kwenye sheria ya masuala ya fedha ya serikali za mitaa ya 2019 ambayo imefanyiwa marejeo 2021. Lengo lilikuwa zuri, lakini utekelezaji kidogo haujakaa vizuri. Kabla sijaenda kwenye solution tu niongee kidogo kuhusiana na changamoto au nini kinafanyika ambacho kinaweza kisipelekee kile ambacho kinalengwa.
Na hapo hapo shikilia hapo hapo CPA, kabla hujaendelea zaidi, tuangalie wakati huu ambayo inatimia saa 2 kamili tu tutapata habari alafu kisha tutarejea hapa kuendelea. Tunazungumza kuhusu nini kifanyike ili mikopo hii ya 10% halmashauri iweze kuwa na tija. Tutarejea kuendelea na mjadala huu baada ya habari. Jitahidi kujibu swali hilo kwamba nini kifanyike ili mikopo ya 10% ya halmashauri iweze kuwa na tija. Tunaendelea hapa Nurdin, tuendelee pale tulipokuwa tumeishia wakati tunazungumza kwamba mambo ambayo unayaona ambayo yanafanya hali iwe mbaya ama hali ama mikopo hii isiwe na tija.
Yeah. Okay. Kwa maana mpaka mkopo uweze kuwa na tija panahitaji tunaita due diligence au process nzima iweze kuwa na utimilifu wa kufanya ule mkopo uwe na tija. Ya kama wazungumzaji waliopita walizungumzia, moja ni taratibu husika, kwa maana fedha zinazotolewa sometimes hazikidhi mahitaji ya wale ambao wanahitaji. Lakini cha pili tukikiangalia pia dhamira ya dhati ya waomba mikopo ni ngumu kuipata, lakini kwa sababu kinachoonekana mbele na kwenye makaratasi wanahitaji fedha kwa biashara, then unakuta intent yake ya ndani hana nia au hana uthubutu wa kutosha kuweza kufanya fedha ile izunguke kwenye biashara na aweze kurejesha ile fedha. Hiyo kwa upande wa yule ambaye anachukua mkopo. Masuala mengine ya kusema taaluma yake, masuala ya biashara na nini pia vinachangia hiyo. Nikienda upande wa pili kwa watu wa mikopo sasa, ili mkopo uweze kufanikiwa, pamoja at least tunaweza kukopi baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye financial sectors, kwenye sekta za kibenki. Kwa maana kuna zile post process kabla ya kupewa mkopo na process baada ya kupewa mkopo. Kwa maana kabla ya kupewa mkopo lazima tujiridhishe kupitia zile document alizoleta mtu, lakini pia kupitia uwezo wake, ability to pay, uwezo wake wa marejesho, uwezo, planning yake ya biashara. Mpaka hizi zote ukijiridhisha unakuwa na at least 50% ya kwamba huyu mtu nikimpa mkopo ataweza kufanyaje, kurejesha. Baada ya kumpa, ukijiridhisha hivyo at least 50%, baada ya kumpa mkopo tunategemea tufanye tena taratibu za monitoring and evaluation. Kwa maana tuanze kufuatilia anatumiaje, ili mradi process ikianza kuharibika kwamba hatorejesha tujue mapema kabisa, kuliko tuchelewe baadaye unakuta hatolipa mkopo.
kwamba huyu bwana anakuelekea huku itakuwa ngumu kurejesha hizi hela.
Lakini pamoja na kumdhibiti, ile monitoring inatakiwa iendane sambamba na kitu tunaita incubating. Kwa maana currently vyuo vingi vimeanzisha hizi incubators tunaziita.
Kulea zile yale mawazo ya biashara.
Kulea mawazo. Kwa maana mimi kama entrepreneur ninachokuwa naweza na nacho ambacho ninacho ni kuthink nini nataka kitokee.
Kinatokeaje katika mlengo wa sheria, mlengo wa business, mlengo wa marketing, mlengo wa labda teknolojia, mimi sijui. Kwa unakuta hawa watu sasa wanatakiwa wanizunguke, wanisaidie kutimiza ndoto yangu. Umeona? Ukiweza kumlea huyu mtu katika hayo mazingira, anaweza kufanikisha lengo lake na kweli mkopo ukafanyaje? Ukarudishwa. Kwa kinachokosekana ni huo ulezi. Na ukiangalia hii sheria ya mwaka 2019 na marejeo ya 2021 inamtaja afisa ustawi sana kuliko afisa biashara. Sasa unashangaa lengo la kulea hawa watu kweli ni kundi maalum ambalo inabidi liingie kwenye ustawi wa jamii, lakini mlezi wa vikundi vya biashara anatakiwa awe, au mtu active awe ni afisa biashara,
Afisa wanaita maafisa maendeleo wa halmashauri, sio?
afisa maendeleo, exactly. Kwa tunategemea ignition ya masuala ya taaluma na masuala ya malezi, masuala ya kuweza kuthink beyond itokee kwa watu ambao wana taaluma husika huko. Na sio tu kwa sababu ipo kwenye halmashauri. Katika kila halmashauri au mkoa au wilaya kuna incubators ambazo zingeweza kujoin pamoja na halmashauri kuweza kusaidia process nzima. Na hichi ndio kimeignite. Hata ukisikia kauli ya Mheshimiwa Rais anasema itabidi mikopo itoke sasa huku ipitie kwenye benki, ili mradi zile due process, ile process ambazo zinafanywa na benki at least ziweze kufikiwa at least hata 20% 30% katika
Kwa unaona kuna collateral na nini au vitu kama
collateral si shauri sana kwa sababu ya
kabla mtu hajakopa tujue ana nini.
at least zile process zingine ambazo tunaweza tukaangalia uthubutu wake, knowledge yake, wapi anaenda kufanyia hiyo biashara, kwa at least kumlea kimawazo, changamoto anazozipitia, na sio tu tuende mwisho wa siku tunaenda kuangalia hajarejesha. Kwa nini hajarejesha? Hapana, tuangalie tumefanya nini kumsaidia arejeshe kwanza. Then akifeli, kwa sababu tuna monitoring zile, hata ingekuwa labda after every month wanatembelewa, wanaangalia changamoto yao, progress yao iko wapi. Yeah. Kwa mfano mzuri, kuna zile mikopo ambayo nimeiona mizuri. Moja ni yule ambao jamaa wameungana madaktari, wameanzisha hospitali Kipunguni. Kwa maana walipata kama milioni 100 na kitu, wameungana madaktari graduate wamemaliza, huyu ni daktari, huyu mfamasia, huyu nani, hawajaajiriwa.
Hawajaajiriwa.
Wakasema okay, sisi huku tuna shida ya hospitali, tuungane tuombe mkopo halmashauri kama sisi professionals. Umeona? Tunaungana, tumeomba mkopo, wameanzisha hospitali.
Safi.
Sijui progress yake.
Kumbe kuna sehemu ambako kunakuwa na tija.
Tija ipo nzuri. Sasa just assume ule muungano, unajua ule mpaka upate muungano mnaofikiria pamoja na mnafanana sio jambo rahisi. Na ndio maana ukiangalia sheria ya mwaka 2021 imepunguza kundi kutoka watu 10 mpaka watu 5. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu kupata ile goal congruence, muungano wa kufikiria kwa pamoja. Umeona? Watu 10 kufikiria jambo moja na maamuzi tu. Huyu anasema tununue hichi, huyu anasema hapana. Umeona? Ile mikinzano inakuwa mingi.
Kwa kweli sio rahisi.
Kwa hiyo unakuta that's ni case study nzuri. Sijajua maendeleo yao kwa kweli, lakini at least tunaona kwamba at least hospitali ipo na at least tunaweza tukamonitor, umeona?
Walau hospitali ipo. Basi kama hospitali ipo basi walau.
Yeah, tunaweza tukamonitor na tukaweza kupata. Kwa baada ya kuona hayo sasa tunaweza kusema nini sasa kifanyike. Umeona? Kwa maana hiyo tume challenge status quo na hali halisi ambayo iko sokoni. Moja ni hicho, hatuwezi kucopy copy paste financial hizi taasisi za kifedha zinachofanya, lakini tunaweza tukajifunza kwao. Umeona? Kwa maana tunajifunza kwao zile process za kutoa mikopo iendane kweli na professionalism ya utoaji wa mikopo. Kwa maana tu isiwepo na upendeleo, pasiwe na chochote, tufuate due process zile zote. Kwa maana huyu mtu anataka mkopo milioni 10, andiko la biashara yake ili moja, msikilize kweli ame own ile andiko la biashara. Kwa sababu kwa hizi kazi za kuandikiana mpaka chuo zinatusumbua sana. Sababu watu
Na siku hizi hata shahada hizi za juu hizi za watu wanaandikia.
wamekuwa wavivu sana kuandika.
Mwingine anasoma anai own sasa, anaimiliki kabisa.
At least huyo, yani mtu hatuwezi kuzuia, at
Yaani anaandikia afu anaenda kuisoma.
Huwezi jua.
least huyo akiwa na defend, akiwa na defend kuna maswali chokozi unaweza ukampa ukajua ameandikiwa lakini amejitahidi kuelewa alichoandikiwa.
Bora hata huyo. Kuelewa alichoandikiwa.
Kwa hata yale maandiko ya biashara at least wakipata muda wa kuyaelewa wanaweza kuwa wanajua roadmap yao, yani wapi wanaelekea. Hata kama kaandika mtu mwingine, kwa sababu kuzuia asiandikiwe hilo swali lingine sasa. Umeona? Yeah.
Sasa.
Sawa. Malekela, sasa kwa hawa ambao naonekana changamoto kurudisha, na amegusia hapa CPA, kabla ya kuangalia kwa nini hawarudishi, tuangalie tunawasaidiaje kurudisha. Unadhani njia nzuri inaweza kutumika ili si tu sasa wao ila hata wengine ambao wanaendelea kuja na zaidi waweze kunufaika?
Nadhani nilijibia mara ya kwanza kwamba swala la kupata hasara kwa watu wanaokopa bila kurudisha Licha ya kwamba kuna ambao wanakopa na wanarudisha na wanafanya vizuri, hili la hao ambao hawarudishi, ambao kwa kweli kwa mujibu wa hizi takwimu ambazo ametoa Goodluck ni mabilioni ya shilingi tunapoteza. Hili litaendelea kuwa hivi hivi kwa kipindi kirefu, nategemea hivyo kama hatutakuwa na mpango mbadala wa muda mrefu wa kuwaandaa hawa watu kabla hawajapewa hii mikopo. Na namna ambayo nimependekeza ni kuanza kwa kuwapatia elimu katika shule, wajifunze masuala ya kujiajiri yakoje. Amezungumza vitu vya kitaalamu sana hapa, si ndio? Kwa kuna masuala ya kujiajiri katika upande wa sheria, sio katika upande wa biashara, sio katika upande hayo mambo mtu huwezi kuyapata hivi hivi, si ndio? Lazima ujifunze, na kama nilivyosema kwamba sio wote watafaulu shuleni, lakini anayepigwa chini darasa la 7 na kitu amekipata cha kujiajiri hata kama ni kidogo, akienda halmashauri anajua sasa wewe umemaliza darasa la 7, wanaelewa kwamba kuna kitu anacho. Anayetoka form 4 vile vile atakuwa na kitu ambacho anacho cha kujiajiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa sio riski kubwa. Kwa hiyo tukaweka mpango wa muda mrefu kidogo. Sasa hivi tukaendelea na hizi hatua za haraka, lakini angalau kwa miaka 5 6 ijayo. Naunga mkono swala la kuwawezesha vijana kiuchumi kwa sababu ni changamoto kubwa sana katika masuala mazima ya ajira na masuala mbalimbali. Kwa hiyo hili wazo liendelee, lakini tuwe na mpango wa muda mrefu kuhakikisha hawa wanaokopa baada ya muda wana uwezo wa kutosha. Na tukaangalia hata baada ya miaka 5 kuendelea huko, na ikiwezekana mwaka jana muda kama huu nadhani niliandika andiko fulani nikaweka kwenye mtandao wa Facebook wa Jamii Forum nikipendekeza kwamba serikali iunde mfuko wa kuwawezesha wahitimu kiuchumi. Nilikuwa naona kama hii njia ya halmashauri kidogo si salama sana, na watu wengi ambao wanamaliza elimu ya juu au elimu mbalimbali hawaoni kama hizi ni fursa za kwamba zinahusu. Na unakuta hao wanatumia pesa nyingi sana. Kwa mfano mtu mwanafunzi anayemaliza degree kama amekopeshwa na serikali anakuwa ametumia angalau shilingi milioni 10, na kwa mujibu wa sheria anatakiwa aanze kurudisha baada ya miaka 2. Hiyo ni bila kujali ameajiriwa, hajaajiriwa, na kazi au hana kazi. Sasa nilikuwa nadhani kwamba ili kuokoa fedha nyingine ambazo zinapotea za kuwakopesha watu katika elimu ya juu katika mikopo na hizi ambazo wanakopa bila kujua za kucha kujifanyia, basi serikali ingeweza kuunda chombo kama mfuko wa kuwezesha wahitimu kiuchumi ambao unakuwa una kazi hii, sema unakuwa na kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kabla hawajamaliza wanajua kujiajiri ni kufanyaje, na wakimaliza tu wote wanakuwa wana access ya kupata mkopo, na sio kwa masharti ya vikundi, na kwa masharti ya mtu mmoja mmoja kwa kiwango fulani, ili mwisho wa siku unawabana mara mbili katika mkopo wa elimu ya juu na katika mkopo kujiajiri. Na ule mkopo wa elimu ya juu kuwabana ni rahisi, akipata kazi tunamkamata katika waajiri wanatoa zile asilimia ngapi? 15, si ndio? Ufuatiliaji wake ni mzuri zaidi. Kwa hiyo tukiwabana kule inakuwa ni rahisi zaidi. Tuna uhakika tulimkopesha, lakini tulivyomkopesha elimu ya juu hatukumwacha akiwa hana kitu na kumdai baadaye. Tulimpatia pia fedha ya kwenda kuanza kujiajiri, kwenda kuanza kufanya biashara.
Kufanya biashara,
Kwa hiyo tuna uhakika kile tulichompa kujisomesha na tulichomsomesha pia tunampatia capital kwenda kuanza kuimplement mtaani. Kwa nadhani hiyo inaweza ikaleta suluhisho kubwa zaidi na la muda mrefu. Lakini cha mwisho, siungi mkono swala la kupeleka swala hili la mikopo ya
Halmashauri ende benki.
halmashauri kwenye benki. Kwa kweli nadhani ni kitu ambacho serikali inajaribu kukimbia wajibu wake. Kwa sababu hii benki itakuwa ni benki ya serikali au itakuwa ni benki isiyokuwa ya serikali? Swali langu tunalouliza, tufanye ni benki ya serikali?
Basi tufanye ni benki ya serikali.
Sio kama nielewa vizuri. Sasa yani unajua masuala ya watu wa benki kuverify kama huyu ni mkazi au sio mkazi, kazi ya serikali katika serikali za mitaa na nini na kata. Swala la kuverify kama huyu ni mkazi au sio mkazi. Si ndio?
Lakini sasa swala hapo sio kuverify.
Maafisa.
Hapo nafikiri mantiki ya Mheshimiwa Rais ni ufuatiliaji. Kwa sababu unajua ukikopeshwa kwenye benki wana namna zao za kufuatilia na kuwajibika kwamba wewe umekopa na utarudisha.
Asante. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama tukichukua modi ya benki, kwanza tutaleta complication nyingi kwa vijana kuweza kuipata hiyo mikopo. Sawa sawa, kwa sababu kwanza kule wanahitaji collateral na masharti mengine kama unaosema ya ufuatiliaji, na ikitokea hujalipa kuna consequence kubwa.
Ndio maana nilimuuliza kama ni benki tukubali kwamba kuna collateral.
Ndio maana nasema hilo naweza sio wazo zuri zaidi, lakini tukiwa tuna mfuko wa kuwawezesha kiuchumi wananchi kiuchumi, kama vile ilivyokuwa NSSF, masuala ya mifuko ya namna hiyo ambayo ina utaratibu wake wa kuweza kuapply, ambayo inakuwa ina ngazi tofauti tofauti mpaka huko chini, nadhani itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na tukiweka huo mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha hawa vijana na hawa wanawake wanakuwa wana elimu ya kutosha ya masuala ya kujiajiri kabla, itakuwa nzuri zaidi.
Bana sawa, lakini tukumbuke katika mjadala tunaojadili hapa tuzungumze tu kuhusu vijana. Hili ni jambo ambalo linahusu pia kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wakati mwingine
Lakini hawa vijana hasa hasa wa kike watakuja kuwa vijana wanawake sio muda mrefu. Kwa hiyo tunapata hasara mara mbili kama hatujawaandaa vizuri mapema.
Kwa atachukua.
Kabisa ni kweli, sahihi kabisa. Na hata hivyo pia sijaipinga hoja walioitoa. Alizungumza kitu hapa Ephraim akasema bwana, sasa hapa hizi fedha zinakwenda kuchukuliwa. Watu wakishapata zile pesa kwa mbinde, wakishazishika mkononi, inabidi kwanza wakajipe pole.
Kufanya mchakato mgumu, kupongezana.
Pongezana, kupongezana.
Lakini pia kuna jambo la asante bwana. Naambia bwana, ukishapata zile kitu inabidi aliyekusaidia kupata. Kwa hiyo hata nimejaribu kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamenufaika. Ni jambo ambalo lipo linafanyika kwamba baada ya vijana kufanikiwa kupata hizi pesa wanaambiwa atoe kiasi fulani kwa ajili ya kutoa asante kwa yule mtu ambaye amekusaidia ama amekufanya mpaka umefanikiwa kupata jambo hilo.
Na hapo tayari mtaji umepungua.
Kwa kuna mambo mengi chungu zima ambayo yanaendelea, lakini kimsingi kama tunajitahidi kujibu swali la nini kifanyike ili mikopo hii iwe na tija, sijui tutaliwekaje tu. Umezungumza mambo mengi, masuala ya mifumo, utaratibu wa kukopesha na vitu kama hivyo, lakini kuna jambo la uadilifu ambalo kimsingi kama hili halitafanyiwa kazi hatuwezi kufika popote, hata kama tukiweka mifumo ya namna gani, kama hakuna uadilifu na uaminifu kwa mkopeshaji na mkopeshwaji, sidhani kama tutafika sehemu. Unadhani CPA hili jambo linaweza kupata dawa kwa namna gani kwa ujumla, kwa kumalizia mjadala wetu?
Okay, kimsingi hata tukiangalia kwenye hiyo commercial banks hizo, hilo swala bado liko hivyo hivyo practice, kwa maana unaendelea mkopo ambao una riba, sio hisani, lakini mwisho wa siku bado kuna watu wanatoa tena asante. Kwa hiyo ni swala ambalo bado ni pana, lakini still tunaweza kuendelea kulihubiria ili mradi, kwa sababu kwa hawa wa chini ambao hawawezi kukopa kwenye commercial banks, kule ndo tegemeo lao la mwisho. Tena ukamwambia tena kuna asante, inaenda kupunguza mtaji wake. Lakini cha pili ndo kama hivyo, wameipata hela kwa nguvu kubwa sana, inabidi wa relax kwanza kupumzika na zile process ambazo wamezitumia, of which sio sawa. Kwa sababu inatakiwa mtu akipokea fedha, kama aliomba milioni 10 kwenye biashara yake, kila kitu kipo accounted for kwa ile milioni 10. Kwa hiyo ukiipunguza hata kidogo tu unakuta haiwezi kufanikiwa kama vile alivyokuwa amepanga. Unless kama wawe wana factor wanaingiza hiyo hela ya asante na hela zingine zote ndani ya ile business plan, kwamba mimi kama nahitaji milioni 10 basi niombe milioni 15, nikipata milioni 15 ile milioni 5 nikarudisha kwenye za asante, lakini biashara yangu isitetereke kwa ile hela ambayo imeongezeka pale juu. Yeah.
Sawa sawa.
Asante sana CPA Eli. Asante, tumalize kwako kama bado uko nasi wakati tunahitimisha, unadhani nini kifanyike?
Nashukuru sana. Kabla sijasema nini kifanyike haraka haraka, mimi pia ni mtu naipinga sana swala la fedha za halmashauri kwenda benki, vijana wakachukulia hii fedha benki, kwa sababu idadi ya vijana wanaojua kwamba mikopo ya kibenki, benki wanatoa mikopo ni kubwa sana kuliko idadi ya vijana wanaojua kwamba halmashauri inatoa mikopo. Na kinachowazuia vijana kwenda kuchukua fedha benki ndicho kitachowazuia tena vijana kwenda kuchukua benki endapo halmashauri itapeleka fedha benki, masuala ya collateral, masuala ya riba kubwa. Hivyo vitu ambavyo vitakwamisha kabisa na kuharibu mchakato, maana ya huu mchakato ambao serikali unaendeleza kwa vijana. Kwa hiyo kikubwa sana kama tulivyozungumzia, fedha nyingi zinabaki kwanza. Kwanza fedha zinazobaki ni nyingi sana kwa fedha zinazochukuliwa. Fedha zinazobaki ni nyingi sana kwa sababu vijana kwanza hawana taarifa juu ya hizi fedha. Wengi sana hawana taarifa juu ya hizi fedha. Kwa ni muhimu sana taarifa zifike kuanzia ngazi ya mwanzo kabisa. Kuanzia tukiwa tuko shuleni, jua kwamba kuna fedha za halmashauri, vyuoni kuna fedha za halmashauri, taasisi za zisizo za serikali zipige kelele kwamba hizi fedha za halmashauri zipo na zinarudishwa nyingi sana. Kinachofanya pia hata watu wafanye ubadilifu wa fedha ni kwamba zile fedha zipo nyingi na hazitumiki. Kwa ni lazima vijana wapate taarifa sahihi na namna gani basi ya kupata hizi fedha. Ndio kitu cha kwanza ili fedha ziweze kutumika. Lakini pia ili kupinga matumizi mabaya ya fedha, tunazungumzia tu na mifumo rasmi kama ambavyo sasa tumezungumzia kwamba sasa hivi ukitaka kupata hii fedha una apply, unaanza applications online, at least inapunguza ile idadi ya watu ambao utakutana nao. Sababu hizi fedha ni kuanzia mlinzi mpaka anayekupa fedha mwisho wa siku, unajua nao ukipata. Lakini ukitumia mfumo online unapunguza idadi ya madalali katikati. Kwa hiyo at least unapopokea zile fedha unakuwa umesha uwezo wa kuelekeza fedha jinsi ambavyo unapaswa kuifikisha.
Naam.
Lakini uwajibikaji ni vizuri pia hizi taasisi za serikali ziwe na bodi ya uwajibikaji, accountability bodies, ambazo zitakuwa zinawajibisha sana hawa watu ambao wanafanya vitu kama hivi. Fedha zinazopotea kutokana na watu kutokuwajibika ni nyingi sana. Sio fedha zinazoliwa tu, hata fedha ambazo hazikusanywi kutokana na watu kuwajibika ni nyingi sana. Ni vizuri sana siku hebu turudie sasa hii sheria yetu ya uwajibikaji, tuone hawa watu ambao wanasababishia serikali hasara, vijana hasara, wanawajibishwa kivipi.
Kwa kikubwa sana ambacho kwenye fedha za halmashauri tuzingatie ni ujuzi na nia. Anasema kwamba pea nzuri ni pea ya wali na maharage, lakini kwa wataalamu pea nzuri ni pea ya ujuzi na nia.
Naam.
Vijana wakiwa na ujuzi wa kutumia fedha na nia ya kutumia hizi fedha, nadhani swala litakuwa ni rahisi sana.
Asante.
Ujuzi, ujuzi, ujuzi. Professionalism ni kitu kikubwa sana kwa mambo yote tunafanya, na hasa serikali sasa hivi. Nashukuru sana.
Asante sana Ephraim Elisante, tunakushukuru sana kwa hayo ambayo umetujuza, mchambuzi wa uchumi akiwa kule Arusha. Na asante sana CPA Nurdin Ngagula, mtaalamu wa masuala ya uchumi pamoja na fedha, na tunakushukuru sana Joseph Malekela, kijana balozi wa malengo ya maendeleo endelevu. Asanteni sana kwa nyote, na bila shaka basi kile ambacho kinapaswa kufanyika tunataraji mabadiliko yaweze kufanyika.